Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Ifahamu milima ya Province nchini Uhispania kutoka kuwa sehemu ya utamaduni wa ajabu sana kwa kutundika majeneza juu ya milima kama mazishi hadi kuwa sehemu nzuri ya kutalii na familia yako. Mwandishi wa makala hii anaitwa Omar Zongo na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Dunia yetu ina maajabu mengi sana. Nadhani ni kwa sababu ya mitazamo tu, imani na tamaduni tofauti ambazo hupatikana duniani. Imani hizo hutokana na jamii nyingi sana ambazo zinaunda umoja huu wa watu wa sayari ya tatu. Sasa leo nataka tukatazame utamaduni wa ajabu sana ambao uliwahi kuripotiwa kuwa unafanyika na watu wa jamii mojawapo inayoishi katika eneo la Sagada huko nchini Ufilipino, katika kijiji cha Igorata. Katika eneo hilo kuna milima ambayo ni maarufu sana kwa jina la milima ya Province. Ni jambo la kushangaza kweli kweli kwamba katika maeneo hayo kulikuwa na utamaduni wa endapo mtu anakufa tu, kamwe hawaendi kumzika chini ya ardhi, bali huchukua jeneza lake na kwenda kulifunga katika milima hiyo, milima ya Province, na kuliacha jeneza hilo likiwa linabembea. Inaelezwa kuwa utamaduni huo ulifanyika huko kwa kitambo kirefu sana. Katika zama za karne ya 14, watu wa huko walikuwa wakizikana juu ya mlima Province, na utamaduni huo ukapewa jina la mazishi ya Igorata. Pengine unaweza kuwa ni utamaduni ambao utakuacha na mshangao mkubwa sana, huku ukiwaza walifikiria nini watu hao. Ni kwamba wenyewe wanaamini ya kuwa kumzika mtu chini ya ardhi ni kitendo cha ukatili mkubwa sana, kwa kuwa chini ya ardhi kuna maji. Hivyo kwa wao waliona kumchimbia mtu chini ya ardhi ni kumpatia mateso tu na siyo kumzika. Pia watu wa zama hizo waliamini ya kwamba kufunga jeneza juu ya mlima likiwa na mwili wa mtu ni rahisi sana kwa mtu huyo kuchukuliwa haraka na Bwana Mungu, kwa sababu anakuwa yupo karibu naye, yani yupo katikati hapa, ananing'inia. Kwa kawaida sote tunafahamu kuwa kamba zina desturi ya kuchoka, nyingine huoza na kukatika. Hivyo siyo ajabu kabisa nikikwambia kwamba kuna nyakati majeneza hayo hudondoka chini kwa sababu ya kamba kuchoka. Ila cha ajabu, wenyeji wanaamini ya kwamba jeneza ambalo litaanguka ndiyo ambalo limechukuliwa na Bwana Mungu. Yani inashangaza sana. Dunia kweli ina mambo. Sasa mambo hayo ya kushangaza yalifanyika katika zama hizo za wazee wa Kifilipino waliokuwa wakiishi katika maeneo hayo ya Igorata. Lakini kwa sasa hali hii imebadilika kwa asilimia kubwa. Watu wa huko wameelimika na wana maendeleo makubwa tu, lakini zaidi maeneo hayo kwa sasa yamekuwa na kumbukizi nzuri kabisa za kihistoria. Hadi hivi leo ukifika huko utakutana na kumbukizi ya majeneza ya kale ambayo ni vielelezo vya kuwa utamaduni huo ulikuwa ukifanyika na watu wa huko.
Ukibahatika kutembelea huko utakutana na masimulizi ya watu wa kale na utamaduni wao wa ajabu ambao bila shaka utakuacha kinywa wazi kabisa. Hilo ni eneo la urithi wa kale ambalo limekusanya ushahidi wa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tamaduni za watu wa Igorata. Linapokuja suala la mazishi hutofautiana kulingana na jamii kwa jamii. Wapo ambao hadi hivi sasa wanaamini katika kumzika marehemu chini ya nyumba zao. Lakini pia wapo ambao mtu anapofariki humvalisha mavazi mazuri kabisa, kisha wanamkalisha kwenye kiti cha kuzunguka maarufu kama butaka, na wengine humwekea marehemu tumbaku inayowaka tena mdomoni kabisa. Tamaduni zote hizo ni tofauti sana na watu ambao hutokea katika mkoa wa Benguet. Wao nao wana utamaduni wa kipekee sana linapokuja suala la mazishi. Kwa kawaida katika mkoa huo ibada maalumu iitwayo Bangel hufanywa na wazee, hasa katika ule usiku wa kuamkia mazishi, ambapo miongoni mwa vitu wanavyofanya ni pamoja na kupiga masimulizi ya hadithi pamoja na wimbo maalumu tu unaoelezea wasifu wa marehemu. Na katika ule muda wa kumuaga marehemu, basi mwili wake unaelekezwa mbinguni kwa kupiga vijiti vya mianzi pamoja. Lakini tuyawache kabisa hayo, turudi katika utamaduni wa kale wa watu wa Igorot, kuzika watu juu ya milima. Na kwa vile pia nimesha kueleza walikuwa wanafanya vipi kutimiza mila hiyo, basi siwezi kurudia tena habari hizo, na badala yake nitakuelezea namna ambavyo milima hiyo kwa sasa ni chanzo kizuri sana cha mapato ya taifa la Uhispania na kwa nini utapaswa uende huko kutembea endapo ukikanyaga ardhi ya eneo la Sagada. Kwa sasa mambo huko yamechenji kabisa. Mandhari ni ya kupendeza, milima yenye rangi nzuri ya kijani inazidi kuwafanya watu wanaotembelea huko waongeze dakika nyingi tu za kuishi. Eneo hili la Sagada ukifika utakutana na mabonde mazuri kabisa, tena ni mabonde ya kupendeza na utulivu mkubwa sana. Milima ya mpunga, kuna mapango ya chokaa pia, maporomoko ya maji ya kuburudisha na maporomoko mengine yanavutia zaidi kwa kuwa hutokana na maji ya mvua. Yaani watu wengi sana hupendelea kutembelea milima hii na eneo lote kwa ujumla, sio kwa sababu ya historia tu ya utamaduni wa mazishi, bali ni kwa ajili pia ya kupata utulivu na vyakula vya kitamaduni kama vile kahawa, mikate ya limao na mengine mengi sana ambayo hukufanya ujisikie raha tu. Basi siyo vibaya tukipanga mimi na wewe shabiki yangu kindakindaki, ili siku moja twende tukaitazame milima hii ya historia pamoja na kupata masimulizi ya kihistoria yenye kushangaza mno. Ada yako ni kuendelea tu kutufuatilia. Mwandishi wa makala hii anaitwa Omar Zongo na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.